Kisha kutambua kama wakaaji wengi wa Bugo bado hawajatambua ama hawajaelewa hatari ya hii magonjwa ya kuambukiana, Nora alimwalika binti Liua ambaye aliugua na kupona hiyo virusi ku redio yao ili ashuhudie. Tukijielekeza upande wa Bugo-Nord, vijana wa senta walisindikiza na mwalimu wakienda kumtazama mama yake na Kambale hospitalini. Kambale ambaye alikuwa tayari akiamini maneno ya chuki ya Kipasi alishangaa kupokea msaada ya vijana wa Muhumuro na wa Bugo pamoja. Basi ukitaka kuelewa mengi, tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Oh, gloire à Dieu na lamu.
Leo? Leo.
Haiko liua.
Ah. Wewe njo nani? Niko wapi? Hmm? Hii njo hoteli gani?
Tulizana, tulizana chef Ndeko. Hapo ko mu centre de santé, mie munganga.
Nilifika hapa.
Ulifika hapa walo nazimia. Komanda Kalashi njo alikuleta. Alisema kama ulikuwa natumika bien mubiro, kisha ukaanguka mubiro ukazimia mara moja.
Ah, di. Fanya mbio. Ita komanda Kalashi. Mwambie afunge Bi Margarita sasa hivi. Ha? Siwezi tika huyu mwanamke animalize hivi.
Pumuzika kwanza.
Hapana. Bi Margarita ananipa sumu kusudi nikufe juu yeye njo aongoze Bugo.
Hapana chef Ndeko, haiko sumu papa, haiko sumu. Tulishapima tukaona kama unagonjwa, uliambukizwa na ile virusi chef Ndeko.
Hapana. Ile haiwezi nikamata. Haiwezekani.
Hapana chef Ndeko, hapana kusimama. Chef, sununa sasa ungetika kupimwa na kupata dawa chef Ndeko. Kama bifikie hapa, shukuru Mungu kuona kwanza gisi uko mzima.
Munganga, esi mulipima mzuri kabisa. Hmm? Mulifanya maexamen general.
Ndiyo chef Ndeko, tulipima mzuri sana tena mara mingi, lakini resultat ni zile zile tu ndio ziko zinatoka papa.
Maana yake Margarita tu ndo mwenye aliniloga hii virisi. Margarita tu. Munganga, kisha sasa unaona vitakuwa. Hakuna hata kadawa kenye unaweza nipiga kusudi niende nitumike.
Hivi ugonjwa ishafika mwa stade, inalombo baki tu hapa ku centre de santé. Tutakushughulikia kabisa mpaka upone.
Munganga, hivi sasa ndatunziwa siku ngapi?
Hivi siwezi weza nikwambie kama ni siku ngapi. Unajua kama ugonjwa inaingiaka haraka mumwili, lakini inatoka polepole. Itafatana tu na gisi mwili yako itakubali matunzo.
Munganga, uko mganga wa tangu zamani. Niambie ndafanya siku ngapi niko natunziwa hapa?
Chef Ndeko, unajua kaa yako iko un peu compliqué. Inabidi ufanye muda mrefu hapa sababu ugonjwa ilisha kawia mumwili. Chef Ndeko, ungeliitika kile wakati ni kwako biro nikupime na ujitunzishe chef, kama ulishapona baba yangu.
Nami siwezi bakia mjuto ya matunzo. Inapaswa kwa tu sai ule Margarita kuna chezea mu biro yangu. Bon, d'après tout mimi sigonjwa bazimu. Muganga, sogelea hapa. Hii ni ordre mimi nakupa. Nitoshe hii masonde kisulizitia. Anza tosha vitu yako. Ai! Ah, munganga, sogelea hapa nisaidie kushimama.
Oh, nyoroka pale ukitanda upumzike chef Ndeko, uko muhali mbaya. Hapana, simama chef Ndeko.
Mimi napashwa tu rudia ku biro yangu. Napashwa tu
Mon Dieu, chef Ndeko anaanguka mkitanda banduku. Mama mie wabo. Yeah, na respiration inakuwa mubaya banduku. Mungu wenda fanya banduku. Mama chef Ndeko banduku mie wabo. Ifo ni mbebe ku urgence kabisa mbio mbio. Ye, mbona sitamweza mie peke banduku. Mama Yeah.
Masika, leo umepiga kafe ya makali kabisa. Injo kafe yenyewe mimi napendaka sana. Leo inaonekana ndashinda na niko makini.
Ah, ushaona bwanangu. Maana nakwambia baba papi, leo hakuna kusinzia kukiti.
Hakuna.
Vraiment leo tutabakia tunashinda tuko napiga masolo. Eh? Ushaona?
Leo ni masolo siri masolo. Eh? Eh? Papi? Papi?
Présent papa.
Akusiko naona bien. Unataka fanya nini papi?
Papa, niko atasaidia mama kusukula masahani na kusukula matase tumemaliza kunywa chai.
Kusukula nini?
Matase. Kisha nakia débarrasser meza juu mnaona mungali naongea.
Courage papi, ushakuwa na akili vraiment mtoto wangu.
Ma papi, unaweza encourager papi mubia hivi vraiment?
Merci mama.
Hausikia hata haya na wewe papi. Eh? Njoo maana tu wenzako wataendelea kukuchekea juu ya hii comportement yenyewe kunakuwa nayo.
Comportement aye tena papa.
Ah, lakini baba papi.
Eh, Masika, unataka sema nini pale? Hawe kama vraiment pale kuna unaribisha mtoto wetu.
Papa naye wana.
Kisha ule mwalimu ajipermete tena kukuya kuelezea hapa tu maneno maneno tu bure bure. Tule tu hatuna maana. Tule tukose tu abujinga tule. Ndamkoroga.
Aha.
We papi. Acha mamako afanye kazi zake pale.
Aha, papi. Achele masahani pale, ndake panguza ne sukula mipeki. Wawende kumasomo.
Ah, mama ningekusaidia kusukula mbio mbio.
Ona, wende tafuta kartable yako usichelewe kumasomo.
Bon, sawa basi.
Sawa papi. Asa lakini baba papi, mbona niko naona saa vile ukiendelea hivi utakaribisha mtoto.
Aye tu unaweza sema vile vraiment Masika. Na kitu uko unaona gizi huyu mwalimu njoo katafuta mgeuza PD.
Eh? Pede hata Mungu wangu.
Ndiyo. Unasahau kama kutimetu inakatala mwanaume apashe sukula masani.
Eh.
Mwanaume apashe kala kukasonga. Mwanaume apashe songa bugali.
Ah bon?
Ile ni kazi za banamuke. Ndiyo. Sikia. Usiache bakoko banasirika hapa na banakia tulaani. Usiache banakia laani jamaa yetu.
Bwanangu, bwanangu, baba papi. Mbona lakini vile ni vitu ya zamani.
Bia zamani.
Ndiyo, dunia iko na evolue sana.
Sikia, dunia evolue kule nje hapana mumwangu.
Baba papi, isiwa wake tena kazi ya mwanaume au ya mwanamke.
Ambo, Masika, mbona unasirimuka sana? Njo vile unaanza nijibia vraiment mimi bwanako. Iko sasa ushaanza zoeana na bale ba mama bashindikana ba muhimu mwingine. Ushaanza zoeana na bale ba mama. Zile mabikundi bikundi yenu ya ba mama. Njo zinaanza karibisha banamuke.
Hapana baba papi, kusirimuka njo nini?
Eh? Ile mabikundi vinaanza kusirimusha.
Antuka uko tu nataka niwazia mubaya, eh?
Ni kuanzia mbaya kubenye uko nafaa.
Mbona vile uko unasema sai, abina tara poro mwana benye tulikuwa naongea.
Sikia, ushapenda ubishi sana mwi nyumba. Sikia nikwambie bien. Siku tena na unako napatia papi makazi vya hivi. Ujue kama ile siku ndakusanctionaka.
Ah bon?
Tena sévèrement.
Ha, baba papi, jikaze ukuwe nakumbuka kama na mimi niko mzazi wa mtoto.
Mie siya katala ile.
Na mimi niko na droit kuongea juu ya education yake. Asikia haribi?
Shi, sirimuka polepole usijaribishe bunyumba.
Mutoe, furaha gani hiyo?
Mutoni.
Mi naona mnashiba wali yenye Bi Margarita alibagabulia kabisa.
Hey, hey. We Mtoni acha. Hauyasikia kwa habari yenye iko hapa Bugo. Maana yake yajua kama ule shefu wao Ndeko alikamatikwa nele magonjwa yalikuwa anatusingizia hapo.
Eyo, ile tu ndio natuma na furaha hivi.
Hey. Mtoni. Maana yake wewe ufurahi. Alikuwa karisha dutesa sana. Alitusumbuaga sana shiba chimbizi. Alikuwa anatusingizia na kusema shinjo tuko nele magonjwa. Lakini ukiangalia mu mugambi yetu, shie wote tuko safi kabisa. Tuliheshimia kanuni za afya. Hakuna hata mchimbizi humu mwegichwa kwa naruma. Hakuna.
Ni furaha juu ya nini? Mie mnadhani naweza furahia magumu ya mtu mwingine?
Aha, Mutoni. Basi urendeko ni mutu. Wala hata shie bachimbizi atonege sawa vile watu. Ule bwana alitutesa siku za kutosha. Ha, fimbo ya Mungu hairi yake sama sasa.
Sikia sasa. Mbona ndeko ule mwenye alisinyaka mkataba wa kutugabulia hii kampi yetu yenye ilikuwa kanafungwa siku nyingi? Ego. Hauoni kama hii magonjwa yake anaweza tuma mkataba wetu haifiki mwisho?
Hakuna ndeko atoke kule. Kama haiko kwanza njo mzuri. Bi Margarita atezi kufuatilia vitu na vinaenda mbio mbio sana. Margarita njo mutu kabisa. Hauone hata chakula yenye alitupatia pa nyuma nyuma mkambi.
Ile ni mawazo yako, lakini usizani kama ni rahisi tu vile unawazia.
Lakini Mutoni, Japo hiyo mkataba yetu na serikali ya Bugo ilikuwa ilishaanza enda polepole mzuri. Eh bwana, mimi usikuwe nanivunja moyo. Maana yake chakula yenye Bibi Margarita alitupatia haikuonesha hata vitu viko vinaenda mzuri. Ah, na ule njoo anajuaka kutujali ule Bibi Margarita. We uko na mashaka ya nini kwanza mtoni?
Butoi, hereka mtu ajuaki. Tungali tunaweza shangaza baadaye.
De, kijana, wenje unakia nitafuta?
Ndio mkubwa.
Ah, Peti, eske unajua mwana tafuta?
Mbona maswali zinakuwa za mingi?
Ah. Peti, niambie nini nakuleta humu prison. Sema, wala niambie gardien kutosha nje.
Usiogope. Mkubwa, jina langu Charlie.
Aha, okay.
Chef Ndeko ndio ananituma nikuye hapa nikitonge.
Chef Ndeko.
Ndio mkubwa.
Kwanza, kwa habari zenye nipokea kwa mitandao, mimi najua kwa sai Chef Ndeko uko hospitali na magonjwa. Na zingine habari zenye niko nazo, mimi nadhani alishakufa. Me, Peti, useme mzuri baby nakuleta humu.
Mbona uko na mashaka mkubwa? Mkubwa, unaweza mimi ndizo tembea kwa bure mwa hii prison? Oh, hapana. Wewe shusha sauti mkubwa, uchunge tonge.
Bon, Peti, sielewe kama uko mubitu gani. Bon, vile inaonekana kama hakuna bibi nakuleta humu. Acha niite gardien kutosha nje.
Hapana mkubwa. Usifanye vya vile.
Okay.
Soma kwanza kwa hii papier. Haone kama ni kritira chef Ndeko hii.
Okay, leta nione. Je, mimi naona inafanana kritiri yake. Sasa Peti, nataka kuuliza. Ulionaka Ndeko wakati gani? Zamani wala leo? Bo, na kama ni leo, habari ya Ndeko iko namna gani?
Mkubwa. Kwa leo hali ya chef Ndeko haiko bien.
Oh la la. Unasema hali ya Chef Ndeko?
Haiko bien vraiment.
Nilivisemaka. Mama, mama. Ndakuwa mgeni wa nani? Mbona alikuwa ashanipromettre kunitosha mu prison? Nilikuwa nishaanza kuwa na matumaini. Asa manake mimi ndakia kufia mu prison vraiment.
Oh, usiofu. Chef Ndeko ni mtu mzima, tena ni grand politicien. Alishaacha deja ordre kwa gardien mwa maikasho kuhusu ile kaa yako.
Aha. Kabisa. Mungu achake wake. Asa Peti. Chef Ndeko alipatia ba gardien ordre gani? Nielezee Peti, eh? Niko na hamu ya kutoka humu. Itenie ba prisonnier yenye mimi navala inaanza kuniosha kumwili. Eh? Niambie, Chef Ndeko alipatia ba gardien ordre ya kunifungula?
Aha. Alafu kama ni ordre ya kukuua.
Nini?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.